Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amejitokeza hadharani na kuwatoa hofu wa Tanzania kuhusiana na hali yake kiafya, ikiwa ni siku kadhaa sasa tangu kuenea kwa tetesi mitandaoni zinazodai kuwa amefariki dunia. Mstaafu Kikwete amesema yeye ni mzima kabisa wa afya na hasumbuliwi na maradhi ya aina yoyote ile, na kisha ametuma salamu kwa waliomzushia kifo.
Ndio maana nasema bwana, chama chetu kitaendelea kuchaguliwa tu. Wakati mwingine ukiyasema haya wanakasirika kweli, wasema mzee yule kwa nini asiende kupumzika? Basi wengine wanasema kafa, wengine mie mzima, afya yangu nzuri, sina ninapougua, siamki na kichomi. Wananiombea mabaya watatangulia wao, mimi nitakuja kushiriki mazishi. Kwa hiyo mgombea mwenza, we hapa jimwage tu. Hapa kura za CCM ni za uhakika. Ndugu zangu, kwa nini kwa yote hayo mema tusiichague CCM? Tarehe 29 Oktoba tunafanyaje? Tiki, tunatiki, tunatiki. Tumempata Rais Samia Suluhu Hassan na Emmanuel John Nchimbi makamu wa rais. Tumempata Subira kwa mbunge Bagamoyo na Ridhiwani kwa mbunge Chalinze. Tumepata madiwani wa Chama cha Mapinduzi, na kwa hiyo CCM itaendelea kuongoza halmashauri zetu. Na CCM ikiendelea kuongoza halmashauri zetu, tuna uhakika wa kupata maendeleo.
Rais mstaafu Jakaya Kikwete ameyasema hayo leo Oktoba 10 mwaka 2025 akiwa kwenye mkutano wa kampeni za urais za mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi uliofanyika Bagamoyo mkoani Pwani.
ST Bongo, nyumbani kwanza.